Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, kule Instagram, Facebook na Twitter ni Ayoma TV. Karibu tukazungumze na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Atueleze tu mara baada ya kurejea kule kanda ya Ziwa. Kesho wanakuwa na mchezo ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prison katika dimba la Benjamin Mkapa. Atuambie hali ya kikosi, lakini pia baada ya hapo sasa ni kuelekea kunako Mapinduzi Cup. Tunafahamu mwaka huu mwezi wa kwanza kwenye Mapinduzi Cup semaji la CAF ndipo rasmi lilitambulishwa na klabu ya Simba. Kwenye huu mwaka ambao anakwenda kuutimiza akiwa na Simba Sports, ni mambo gani ambayo kwake yalikuwa machungu lakini kwake pia yalikuwa matamu na mazuri, lakini amejitambulisha rasmi kama msemaji bora wa mwaka 2022? Kuna vigezo hapo amevifuata kama semaji. Vipi kuhusiana na usajili wa Simba Sports? Mpaka sasa tumeshamshuhudia Saido Ntibazonkiza akitangazwa hapo, lakini kuongezeka kwa mkataba wa beki wao Enoki Inonga Baka Varane wa klabu ya Simba mpaka 2025 atasalia hapo. Wamewahi mapema, si kuna kitu kilikuwa kinaipukika huko semaji?
Tusalimiane kwanza.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Namna hiyo bwana.
Wema?
Unaanzia gia ya juu.
Na kuanzia juu mapema.
Lete maswali.
Semaji, kesho mna mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prison. Tunafahamu mzunguko wa kwanza namna ambavyo ilikuwa ngumu kuondoka na alama tatu pale Sokoine Mbeya. Tueleze karata yenu nyingine hii hapo kesho.
Ya kesho tarehe 30 ya mwezi wa 12 tuna mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Ni mchezo mgumu kucheza na Tanzania Prison. Prison tunafahamu mentality zao, tunafahamu ugumu wao, tunafahamu namna gani walivyo tough. Lakini yote kwa yote kama Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu. Duru ya kwanza tulipata ushindi mbele ya Tanzania Prison katika uwanja mgumu ambao Simba tumekuwa tukistruggle, uwanja Sokoine, lakini safari hii tumekuja kivingine. This is a new Simba ambayo inafanya vitu vipya kila siku. Kwa hiyo kama tuliweza kupata matokeo mazuri nyumbani kwao Sokoine, hatutashindwa kufanya hivyo katika uwanja wa nyumbani kwetu. Tunakiri na kukubali ya kwamba ni mechi ngumu sana, lakini niseme tu kwamba tuko tayari kwa ajili ya kesho.
Ahmed, umesema kwamba ni mechi ya kwenda kufunga mwaka 2022. Ni mechi ambayo mnatamani kujaza mashabiki wengi wa Simba kwa sababu mnakwenda kufunga kesho tarehe 30. Ni mchezo mnauendeaje kwa sababu umeshatangaza kama vile mnataka ile halaiki ya mashabiki kwa wingi?
Tunataka mashabiki wengi na mashabiki wa Simba wasituangushe kwenye hili. Hii ni funga mwaka na Simba Sports Club. Yeah man, tunataka mashabiki wengi sana waje uwanjani siku hiyo. Tukutane pale mashabiki wa Simba. Tuje tufurahie Simba yetu, tuje tuione Simba yetu. Kwanza tuna muda mrefu hatujaiona Simba katika uwanja Benjamin Mkapa. Tulikuwa tuko mikoani huko tunaipigania Simba. Zaidi ya mechi 5 tulikuwa tuko huko nje. Tumerejea nyumbani. Kwa nini watu wa nyumbani wasije kwa wingi kuiona timu yao? Lakini kama haitoshi, baada ya mechi hii Simba inaondoka tena na kwenda visiwani Zanzibar. Wiki mbili nyingine watu wa Dar es Salaam hawatoiona Simba yao. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani watu wanatakiwa kuja kesho kuiona Simba yao. Lakini kama haitoshi, ni mwisho mwaka, ni mechi ya mwisho kwa mwaka 2022. Wanasimba tunakutana Benjamin Mkapa kwenda kufurahia, kwenda kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa kutujalia sisi kuwa Simba, lakini kwa kutujalia kufika siku ya kesho. Lakini kama haitoshi, wanasimba tunakutana pale na kufanya tathmini, kuangalia mwaka mzima umekuwaje kwa upande wetu, kuanzia kwenye social life, kwenye maisha yetu ya kijamii. Lakini baada hapo tunakuja kuangalia ndani ya uwanja, kwa maana timu yetu tumefeli wapi, tumeanguka wapi na kitu gani tufanye kusonga mbele. Kwa hiyo kesho ni kama get together wanaitaga ile, yani ni funga mwaka na Simba, wana Simba wote. Lakini yupo mwana Simba ambaye kwa mwaka huu 2022 alikuwa na mambo mengi, pilika pilika za hapa na pale. Basi mechi ya kesho aitumie kama mechi pekee ya yeye kuja uwanjani. Inawezekana mwaka mzima hakuja uwanjani, lakini mechi ya kesho akapata fursa, apate fursa, yani ajiminye aje aione Simba yake. Lakini kwa wale wanafunzi ambao karibia wanarejea zao mashuleni, wengine boarding, wengine nje ya nchi, basi kesho waje waiage Simba yao kwa sababu wanaelekea kwenye masomo. Na kama haitoshi, tunakutana pale wana Simba kwa ajili ya kufurahia Simba yetu. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuwaita sana wana Simba. Wana Simba, hebu njoeni Benjamin Mkapa. Hebu njoeni tuione Simba yetu, tuifurahie Simba yetu. Njoeni tukutane kwa pamoja pale, tuoneshe fahari ya kuwa Simba Sports.
Unawaahidi mashabiki wa Simba kwamba inakwenda kuwa mechi ya kwenda kufuta stress za ada, sare za shule na mambo mengine yote yanayohusu Januari na 2023.
Mwana Simba, njoo tu uburudike, ndio kitu muhimu sana. Hizo shida nyingine zipo tu kwenye maisha. Baba yako amekusomesha kwa shida mpaka umemaliza degree, na wewe utasomesha mwanao kwa shida mpaka atamaliza degree. Kwa hiyo shida yani zipo tu. Kwa hiyo shida isikufanye usifanye jambo jingine la umuhimu kwenye maisha. Kwa hiyo unadaiwa ada, usijali, we njoo tu, kwa sababu hakuna ada ya shilingi 5,000. Unadaiwa sijui kodi ya nyumba, we njoo uwanjani, hakuna kodi ya shilingi 10,000. We chukua 10,000 yako njoo uwanjani. Muone mnyama Simba. Alafu kirudi baba mwenye nyumba bana, tulia kwanza, nimeenda kumuona mnyama, tutalipana tu. Sijui mwalimu mkuu wa shule mwenyewe ni mnyama Simba Sports Club, atakuja vile vile uwanjani.
Mkuu wa shule ni mnyama.
Kwa hiyo shida zisikufanye ukaenjoy, utajiongezea matatizo. Haya, hujalipa ada, ndio umekaa ndani, nadaiwa ada, unazidi kujitia masononeko ya nafsi. Nadaiwa kodi, unazidi kuiumiza nafsi yako. Achana na shida, weka shida pembeni, njoo tufurahie mnyama, tufunge mwaka, tuchukue ushindi mbele ya Tanzania Prison, alafu unarudi zako nyumbani unatamba.
Ahmed, mbali na yote, tuambie hali ya kikosi. Tunafahamu mlizungumza rasmi kwamba Moses Phiri atakuwa nje ya uwanja kwa majeraha ambayo amepata. Vipi hali yake kwa sasa, lakini kikosi kwa ujumla na ambao wanakwenda kukosa mchezo wa kesho?
Moses General Phiri ndo mchezaji pekee ambaye atakosa mchezo wa kesho kwa sababu ya majeraha, lakini ndo utakuwa ni mchezo wake wa mwisho kuanja uwanja. Baada hapo General anarejea uwanjani kama kawaida. Wachezaji wengine wote wako timamu, wote wako vizuri, hakuna ambaye atakosa mchezo wa kesho isipokuwa vile vile Peter Banda Afcon, lakini wengine wote wako tayari kwenda kutupa raha wana Simba.
Wako tayari wote. Sasa wakati mpo kule kule kanda ya Ziwa ambapo mmeenda kwenye michezo takribani mitatu hivi kama sijakosea, kule kule mlimtambulisha Saido Ntibazonkiza, mchezaji rasmi, na kule kule kaungana moja kwa moja, tukajua labda sisi tutampokea airport bana mwamba, kumbe kule kule tayari mlimaliza na akajiunga na kikosi mkiwa Mwanza. Kitu gani ambacho hasa huwa mmekizingatia kwenye usajili huu na mkianza na Saido, japo tulisikia kutoka kwa mwenyekiti akisema kwamba wanasimba watafurahi kwenye dirisha hili dogo la usajili?
Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mwenye takwimu nzuri kuliko wachezaji wengi unaoona katika ligi ya Tanzania. Takwimu zake zikatuvutia kama Simba Sports Club, tukasema yule bwana anaweza kuja kutufanyia kitu kwenye Simba yetu. Kwa hiyo tukazungumza naye, tukazungumza na Geita Gold na hatimaye tukafikia makubaliano kutokana na mahusiano mazuri tuliokuwa nao sisi na Geita Gold. Haikuwa rahisi kwa Geita Gold kumwachia Saido kwa sababu ni mchezaji muhimu sana kwao, lakini kwa maslahi mapana ya uhusiano chanya uliopo baina yao na sisi wakakubali kumwachia. Unajiuliza kama Saido anaweza kufunga magoli 4, anaweza kutoa asisti 6 katika mechi chache tu namna hii, maana yake huyu ni mchezaji mzuri. Ashum Saido anapiga assist rura kwenda kwa Moses Phiri. Phiri hakukosi, hiyo tayari ni assist. Ashum anapata free kick nje ya 18, kwa sababu sisi tunachezewa sana rafu. Kwa zile foul tunapata nyingi sana kwenye eneo lile pale. Yes, anakwenda kupiga Saido pale. Anapiga straight, anafunga. Kwa hiyo atafunga sana. Amekuja sehemu sahihi mno Saido Ntibazonkiza. Wao wanaamini katika rafu, mpira wa kizamani kwamba ukiwa unacheza sana rafu ndo unaonekana unajua. Football ni science hivi sasa. Unamwona kama Chama don't touch. Agusani na mtu Chama. Umeona bana eh? Yani Chama, yani kama anacheza kila mtu kwenye eneo lake. Ukija anakuruka namna hii anapita na anakuwa MVP wa Tanzania. Sasa wewe unaruka, umepamia, umeshika. All the football.
Sasa tuende kwa Enock Inonga Baka Varane, beki ambaye Wa Simba Sports.
Na Saido hatujamaliza.
Kumbe tujamaliza kwa Saido.
Saido, unajua hata sisi Simba wakati tunamwangalia zamani anacheza ya timu ya Kigamboni, tulikuwa Kigamboni, tulikuwa tunajuaga ni mzee yule bwana.
Timu ya wapi?
Kumbe tumekuja kugundua ni matunzo. Alikuwa hapati matunzo stahiki, hapati matunzo sahihi, akawa amenyong'onyea kijana wa watu. Kumbe ni kijana mbichi, ni kijana mwenye energy, ana nguvu na yuko timamu kweli kweli. Siku chache baada ya kupita Geita kidogo akanawiri, lakini amekuja Simba Sports Club, afya yake imerudi, amenawiri, amependeza. Yani tunauona umri sahihi wa Saido Ntibazonkiza. Na niseme tu kwamba walimpausha mno,
Semaji tena.
walimpausha mno, yani akawa anaonekana kama mtu fulani hivi kachoka sana, kumbe ni maisha tu, maisha duni. Lakini amekuja Simba Sports Club anang'aa, uniform zinampendeza, ana furaha. Na mimi niseme tu kwamba namna ambavyo anatunzwa Simba Sports Club, ataenjoy maisha big time.
Na uliandika unaweza kufikiri mchezaji ni mzee, kumbe alikotoka alikuwa hatunzwi, halipi vizuri, nyumba wanaishi wanne wanne, kwenda mazoezini na peana lift.
Kigamboni
Sasa mimi nikawa sijaelewa ulivyoandika hivi, kumbe leo umeeleka wazi, kumbe ilikuwa ni huko.
ni huko huko, ni huko huko maskini.
Semaji? Semaji mbona kinyonge?
Vijana wanateseka, wanateseka, wanateseka.
Alafu uliandika ukasema kwamba ulilia kuhusiana na Zanzibar Finest. Mimi pia hapo linaja njia panda. Maana mimi kuelewa kidogo na kwa ngumu kwamba ni kushuhudia mshahara wa Zanzibar Finest nimelia. Semaji wema wewe kulia tena.
Umesema uelewa wako ni mgumu.
Sasa tueleweshe hapa.
Rudi shule.
Achana kurudi shule hapa, maana kwa Saido pia umefafanua, nimepata kile ambacho ulikuwa umekimaanisha. Kitu gani kilikuuliza kwa Zanzibar Finest?
Zanzibar Finest amekula nyoya eh? Hakuna mtu amezoea shida. Hakuna mtu anaweza akaishi maisha ya mateso muda wote. Lakini tuache hayo, tuzungumzie Simba na Prison.
Sawa.